Kama hivi shoga yangu. Unaona kama yule mwanamke. Wale wanawake wale.
Hey. Mama.
Ngoja subiri. Unamwona huyu? Huyu. Yaani mimi unajua unajua simpendi.
Complete.
Yaani yule mtoto mimi simpendi, unajua simpendi.
Kwanza unajua kitu kimoja ni nini?
Sio wewe ni shoga yangu.
Mimi nashangaa wasichana wazuri kama wale, wana shape wengine, wanaweza kujiendeleza kimasomo, wanakuwa wanafanya vitu kama vile kweli.
Mimi hata siongei sana shoga yangu kwa sababu mimi kama kile nikishika na tikisa tikisa hivi.
Yaani
Wewe huyo.
Kwani ana nguvu gani?
Wewe huyo.
Yaani mimi najua kupigana na mshika.
tatizo huu maneno mengi.
Tupinge, tupinge. Tupinge. Kati.
Mimi nakata, lakini huu maneno mengi sana. Yaani vitendo hamna. Hivi ushai kuona wale? Mimi nilitolewa bao kuna siku.
Mimi nilitolewa siongei bwana.
Hey. Ongea.
Sogea hapa. Sikiliza. Nipe simu. Nipe simu hiyo. Sogea. Sogea, sogea, sogea. Mlikuwa mnaongelea kuhusu nini?
Hatujaongea chochote, yani tulikuwa tunapiga tu story.
Sikilizeni sawa? Sioni ajabu kutoa kichwa chenu. Mmenisikia? Sasa hivi. Potea hapo.
Beni.
Wewe, nimesemaje? Hapa hakuna mziki na wote kulala, umesikia?
Huyu.
Nimesema tokeni.
Wewe mswaki tu. Nini we mama unatuharibia sasa leo? Umekodi wa muziki wewe.
Oya.
Aya, wote tuna mastress yetu tunayaleta hapa, unaleta hayo mswaki. Hiyo mswaki tu.
Nione mtu anawasha mziki. Bavu nini?
Ni nani wamesema kulala?
Nani aliyosema kulala wakati tuna kibali?
Wamekuja wale ambao kila siku wanatia shida mtaani.
Jamani, mimi kama mjumbe, hakuna mtu yoyote anayebabaisha mtu hapa. Watu wanacheza mpaka asubuhi, hamna mtu kubabaishwa. Nchi ya kwake, nchi ya kwake inababaisha watu. Tunapiga mziki mpaka asubuhi.
Pole pole Tito, aliyepanda juu wewe mko chini. Pole pole mwamba, pole pole Tito. Watoto wa Rodi, Koto mawe rais wa ambulansi. Twende Tito, weka piga ngoma. Watoto wa Mungu, Ramadhani watu.
Tunashindwa kuelewana. Unanielewa? Muda mrefu nimekwambiaje wewe zima mziki. Unanielewa? Mama shikamoo. Shikamoo mama. Mmeelewa kila mtu akalale, mmetumwa. Acha nywele zangu. Jamani, tukalale kwa heshima na taadhima.
Sikiliza, sikiliza.
Na
Nimekwambia nani washe mziki?
DJ ndo kawasha mziki, mimi nimeshika maiki, DJ ndo kawasha mziki.
Potea, potea, potea kabla sijatoa shingo yako hiyo.
Napotea kwa jamani, tukalale, wamekuja wenyewe.
So weke mziki tu. Safi.
Nataka nipeleke mtaa kati hapo.
Kati wapi?
Hapo mbele tu kitaani.
Mbona biskweli vyenu basi vyelewe, hebu nyosha.
Nimekwambia mtaa mbele hapo mwanangu.
Basi utanipa buku mbili.
Baridi lakini mimi sitaki kuendeshwa.
Eh?
Nataka unikokote.
Nikukokote.
Unanikokota.
Hey, maajabu. Yaani nikukokote ukipanda
Napanda afu unanikokota, mimi naleji na mlio pikipiki babu.
basi utaongeza hela, maana kukokota ni jasho.
Baridi mimi nitakuongeza lakini unipeleke.
Aya panda. Ngoja nishuke. Panda sasa.
Acha mapepe basi.
Sasa wewe unapenda raha kama rais bwana. Twende bana. Unanyia wateja mnatesa.
Kama babako, weka hapa.
Unaona sasa.
Unaona nini usimalizane naye?
Unaona mwenyewe ndio unafanya mambo.
Hapo hapo. Ndio mtindo gani? Kumpakia mtu na kumkokota.
Na yeye mwenyewe ndo amehamua, yeye mwenyewe nimkokote.
Na mbona hujamvalisha element?
Mimi ya kwangu huyu sijui kichwa chake. Mwenyewe hizi hapa namwambia uvae utaki.
Naomba leseni yako.
Eh?
Naomba leseni yako.
Amuna na cheti cha sabufa.
Tusitaniane. Naomba leseni yako. Pikipiki yenyewe haina bima.
Ah bwana. Mimi
Umeiba nini?
na bima ni nini? Mbona lakini askari vitu njoo.
Tusitaniane.
Mimi wazata kidogo.
Babu, wewe kunipoza mimi? Unanipa rushwa?
Mna bwana na
Sikiliza. Kadi ya pikipiki kwa.
hadi mimi sio mjamzito ba.
Bima hauna, sawa? Kadi ya pikipiki huna.
Sina cheti cha sabufa.
Wewe mwenyewe mchafu, makosa mangapi? Matatu.
Mishahara hivi kabisa unaona.
Wewe una watoto wangapi nyumbani?
Ninao wawili Shakira na Juma.
Fanya wekundu wawili hapo sasa.
Eh?
Utaki nikupeleke kituoni, sawa?
Kituoni. Lakini unaona hivyo hivyo.
Ngapi?
Lakini unajua
Panda basi muondoke.
mbotee wapi bwana? Kura yangu.
Potea, unalalamika lalamika nini? Unalalamika mkeo, unalalamika wewe, pumbavu.
Ya.
Oya mwanangu tulia basi.
Wewe naye vipi? Si tunaenda?
Wewe. Nikwambia potea.
Nimeiona hiyo afande tugawane.
Si hiyo hela.
Hii nime sasa hii sina nini ufaini?
Oya, tulia.
Ile si tunaenda tunakuelekeza.
Hawa hawana adabu. Angalia ninavyomkokota huyu.
Oya.
Ndio sheria wapi? Wewe nimekwambia nenda.
Wewe kwanza
Tulia hapo.
Tunagawana hela, tugawani hela.
Ugawane na nani? Wewe sema kama tukatumie, tuende tukatumie. Sasa ugawane na nini?
ha.
Wewe sikiliza, masuala mapanga hayo yashapitwa na wakati. Sawa?
Sikiliza, sawa? Lete hiyo hela.
Hii ni faini sasa hii.
Lete hiyo hela. Nitatoa kichwa chako sasa hivi.
Wewe nenda wewe pumbavu wewe.
Wewe tulia hapo hapo.
Sikiliza, sawa?
Lakini hiyo ni faini, serikali itanitumbua bure majipu.
Mama ya.
Wewe.
Yabakamwe so mimi.
Sepa.
Achia potea.
Achia hapo. Potea.
Potea.
Yabakamwe. Jamani kapikipiki kangu.
Ndio chukua pikipiki uondoke.
Sikiliza, sikiliza.
Utanipa yangu.
Mimi nani? Unijui mimi?
Nakujua.
Unanijua eh?
Eh.
Nani? Wewe si mimi mkuu wa kituo.
Kwa kituo tokea lini?
Mimi nani? Mimi nani?
La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Watu wote wanatakiwa mfike kwa mjumbe leo, kuna kikao. Ukisikia sauti mwambie mwenzio. La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Ukisikia sauti unamwambia na mwenzio kuna kikao. La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Ukisikia sauti mwambie na mwenzio kuna kikao leo, mfike wote, wakina mama, wakina baba. La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Watu wote wanatakiwa mfike kwa mjumbe, kuna kikao. Ukisikia sauti mwambie na mwenzio, kwa baba na mama. La mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Ukisikia sauti mwambie na mwenzio. Pale kwa mjumbe leo kuna kikao kinakuhusu wewe na wenzako.
Ana siku ya tatu nilimwambia atoe faini, hajatoa. Sasa humu ndani hakuna kaimu, hamna mtu kufanya nini, kumshobokea mpaka bwanake aje hapa alete hela. Bwanake akileta hela ndio anafanya nini, anatoka. Au mnasemaje? Eh?
Sema nini mwanangu? Huyu mtoto mzuri mbi. Niachieni tu mimi niwe naye kama vipi.
Afu mwanangu nisikilize kwa makini, sio kama unanielewa mwanangu. Hapa hela kwanza, mambo mengine baadaye. Oya, nyosha miguu hiyo.
Oya, vua kitu changu.
Kama vipi kata hizi nywele. Ndio maana mbwa amezidi mgeto, kateni hizi baadaye. Ndio maana mbwa amezidi mgeto. Nyosha miguu wewe. Tulia wewe.
Nyeburu. Nyeburu oye. Tena. Ndio, nashukuru kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena na tena. Leo hii tunafungua kikao, nimegafilika. Mada ya leo tunazungumzia majike shupa. Mimi hapa mnavyoniona sina mengi, unanielewa sijui kwa uzuri. Kwa hiyo kikao nimefungua rasmi, namkaribisha mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu uongee na wana wa Israeli.
Naam. Asante sana ndugu mjumbe. Nyeburu oye! Wasichana oye!
Ah, mwenyekiti. Hapa tuko mixer mwenyekiti. Eh? Sasa utatuambiaje sisi akina dada?
Samani mwanangu, nimegafilika, unajua kuchanganyikiwa tena. Kwa hiyo na kina baba sawa, kina baba oye!
Oye!
Inapinga manyanyaso ambayo yanafanyika ndani ya mtaa wetu wa Nyeburu. Majike shupa wamekuwa kero sana hapa kijijini kwetu. Wanawasumbua wakina mama, kina kaka, vijana. Mnamuona yule kijana yule? Amekuja kunishtakia mimi juzi na mdogo wake kapigwa na majike shupa. Nimeumia sana moyo, lakini kamwambiaje kijana? Mimi haya mambo madogo madogo sitoyaweza, mkojeeni mjumbe wenu.
Ndio.
Mimi naweza yale mambo makubwa makubwa, kamata, chukua, peleka polisi, funga ndani. Kwa hiyo mnamuona yule dada yule? Anahama yule. Anahama kwa ajili ya majike shupa, wanamnyanyasa. Ana mtoto mdogo usiku, sasa hivi maji ya shida tu, anamkia usiku wa manane kwenda kuinda maji. Wanashikwa dada yetu kakatwa mtama juzi tu. Kwa nimewaita hapa wananchi wa Nyeburu.
Kakatwa mtama alita kuku.
Umeona eh? Sasa anahama anaondoka. Sasa ninatamka kauli thabiti ambayo ina nguvu na mashiko na msimamo. Tunatakiwa sisi wote hapa pamoja na kupitia mjumbe wenu tutoke moja kwa moja tuunde doria tukawakamate hao majike shupa wanaotutikisha. Hivi tunashindwa kumchukua mwananchi mmoja hapa tukampa pesa, simu kubwa kama hii, afu tukamwambia pite kwenye kitaa cha majike shupa. Akipita pale atakaponyakwa na sisi tuko nyuma yake tumejificha. Sawa wananchi wangu? Sawa. Ehe, Nyeburu oye! Mtaa wangu wa Nyeburu umezoea amani. Sawa wananchi wangu? Kwa hiyo tunaomba tushirikiane. Sawa kina dada? Tusivunjiwe amani na wale wasichana watano tu wale. Wanaume mpo? Tupo. Vijana nguvu kazi mpo? Tupo. Mjumbe, funga kikao.
Unaona, mimi kwa msisitizo sena tena, unaona haswa nyinyi wakina mama wenzangu huko mnaoniangalia,
He, mjumbe, wakina mama wenzio?
Mbona unadharau?
Ah, mjumbe umesema wakina mama wenzako, uongo wananchi?
Ndivyo nilivyoongea.
Mjumbe bwana.
Mwenzenu nimegafilika.
Pole sana mjumbe.
Ninyi wakina baba wenzangu, naomba tuonyeshe ushirikiano kwa dhati na weka alama ya nukta.
Naam, pamoja na nikiwemo mwenyekiti wenu.
Ndiyo bwana, asanteni.
Mimi kikao nasema kwanza kuanzia leo kikao nimekiahirisha mpaka siku nyingine nitakapowadhibiti wale kuwakamata.
Sawa. Tumeelewana.
Na muende kwa amani.
Ndiyo bwana. Jamani, tutawanyike tujiandae chakula.
Ndio.
Nyie ndio mnaleta dharau. Nyinyi wanawake mnajua mtaendelea kuwa wanawake.
Mjumbe.
Naam.
Alafu wao ndo walionipiga mimi.
Wewe kweli wa kuweza kumnyanyasa namna hii? Onyeni mnamdharau mpaka mwenyekiti wenu.
Sana tu yani.
Sisi wenyewe ujue manunda ujue. Huko kwenye nimetoka safari yangu watu wamechezea sana kwenye umkono. Unanielewa? Angalia kwanza hii sura sio ya wasiwasi, ona sura ya nani? Naitwa Bad Boy.
Afu mjumbe.
Ndiyo bwana.
Wanawake wanatakiwa kujiunga kwenye vikoba, sio kufanya kazi hizi.
Unaona? Mnafanya nyie mnadharau watu, mnatawala hapa nyie majike shupa mtakuwa nyie. Majike shupa mtakuwa nyie.
Ndio.
Angalieni sisi wengine wakina Kabula.
Nitakunyonya damu kweli, sichekagi na mtu na lolote amnifanyi na bonge la kampani, simwogopi mtu.
Sana.
Sasa leo nataka niwaonyeshe mkono wangu wa muku unavyofanya kazi, simwogopi mtu.
Ndio.
Walete na njoeni nanyi wakina mama, njoeni nanyi wakina mama, tuonyeshane ugaidi, tuonyeshane nani katili.
Mjumbe.
Umenielewa? Tuonyeshane watu jinsi gani tunakuwa tunauelewa. Hamwezi mkamdharau kama mwenyekiti wenu. Wameenda wapi tena? Ah, ndio mama. Sasa tunataka maneno, tunataka tufahamishane wakina mama jinsi gani SACCOS inaweza ikamkopesha mtu ukaweza trekta ukaangalia unalima na ng'ombe ama trekta.
Oya.
Unanielewa?
Oya, umemaliza?
Yeah. Mimi shule nyingi sana tunaangalia wakina mama tunafahamishanaje.
Hatuchezi na mdomo.
Baba,
Tunacheza na mwili.
Tunacheza na
nipeni Yesu.
Kisu na shingo.
Njoo, njoo, njoo dada, we dada, dada, njoo mara moja, njoo tuelewane, njoo tuelewane. Dada, ngoja nikwambie, huwezi ukamkimbia mwanadamu mwenzako. Mimi na matatizo dada yangu. Wewe hapo nimejaribu kukuita na mkono, naona hujaitika, ndo nikajaribu kukuita na nini, nikaona wewe umeniona, alafu ukakimbia sana. Mimi naomba usiniogope mwanadamu mwenzako. Mimi hapa na matatizo hapo dada, ungeniona nimepigwa sana. Yaani nimepigwa na MAJIKE SHUPA, wamepiga wanavyoweza, utasema mwili wao. Nikaona wamenizunguka wengi kwenye kundi, nikawaambia tulieni, tulieni tuli. Ndio akanizunguka, nikawaambia tulieni tuli, wakanizunguka. Kuna mmoja amevaa pama, nikaangalia hivi, mimi najisifu, wenzangu nioenda nao wamenikimbia, nikaona bonge la panga limetoa kwenye kichwa mbaa. Nikamwambia hapo dada, samahani, alonikomesha sana yule alobeba utumbo wangu, sijui nitaupataje, ameniumiza sana. Kwa hiyo dada, mimi nyumbani mbali, naomba wewe hapo dada, sijui ulimi unakatika, ni nyavu yake, unaona. Kwa hiyo hapo dada, mimi naomba msaada, nyumbani kwetu mbali, naomba dada yangu, naomba msaada.
Sasa mume wangu, mbona hapa upo nyumbani kwako?
Wewe ota kumbe.
Mimi mkeo.
Du. Ndo haya ufahamu unarejea baada ya kuona kinywele, ndo ufahamu unarejea.
Au umechanganyikiwa mume wangu?
Hainye, unanitonyesha. Wamenipiga sana unavyoona, si mwenyekiti wala wale jamaa wote wamenikimbia mke wangu yani. Kila nikijaribu kupambana nikiweka panchi inapigwa na panga. Sema ninajitahidi, mama alinichanja dawa ya mamba. Sijatoka hata alama. Kila nikijifanya nunda nakutana na gongo. Kuanzia leo swala la ujumbe basi najiuzuru. Haki ya Mungu nakuapia, najiuzuru swala la ujumbe basi. Twende ndani.
Basi usilie, unazidi kuumia.
Hey!
Inuka basi. Sasa umekujaje huko? Mbona hapa tu ndo unadeka? Basi taratibu haraka. Utaumia sasa, simama.
Chooni maji hapo.
Tuone huko.
Jamani.
Sasa nitakupigia maji.
Nenye mguu huku.
Wewe mzito.
Eh?
Wewe wenyewe mzito hapo.
Twende baba mchungaji. Au stuli.
Umeshachanganyikiwa mume wangu, sifuri unamuita baba mchungaji, twende bana.
Nyanyua na huu, nyanyua na huu. Na unataka kurudi kwenu. Ingia, tangulia ndani. Nyanyua na huu. Nikamate na huku. Usishike kwangu, nitakuna sambata.
Kama umerudi tena chini mume wangu.
Kwa nini narudi chini tunaenda juu?
Twende sasa.
Nivute kwa ndani. Kuwa mwanamke wa pekee. Wale wakina nani au majani? Majani.
Oya, mimi sina kuita njoo basi. Sio naangalia kwanza ndio niliokuita. Sikia basi mimi nakuita. Njoo basi. Sikia nikwambie. Jua mimi nakuelewa, eh?
Kwa hiyo
Jua nini mimi pande zile pale kati mimi nimekuelewa mwanangu, mimi nataka nijiweke yani, eh? Nataka kujiweka hapo.
hebu ongea Kiswahili kinachoeleweka, kujiweka ndo nini sasa?
Mimi nakupenda, uelewi au?
Hivyo huoni kama ni mwanamke mwenzangu?
Afu sikia nikwambie mwanangu, mimi sio mwanamke, ushaelewa? Mimi mwanaume kama wanaume wengine. Mimi nataka nikuoe hapo, nataka nikuweke ndani mtoto mzuri, eh? Yaani leo ukikaa ndani pale fresh, sio na kaka zako maskani kule sio fresh yani. Nataka nikuweke ndani.
Yaani uniwahi ina maana hujui kama mimi mke wa mjumbe?
Mjumbe ndo nani? Mjumbe mpishi tu kwetu. Bwana, na ukosea nini?
Unanikosea sana ujue.
Mimi hapa nakupenda, nataka nijiweke, nikubalie.
Hebu achana mimi bana.
Usikia nikwambia usiniletee pigo hizo hapo. Ushanielewa, nikubalie au nikubalie? Jua mtoto ni mzuri, cheki umevaa cheni, umependeza nini eh? Kubalie basi. Kubali.
Nimekubali.
Nakwambia mimi nakupenda ujue.
Panga hilo kisa.
Mtu anataka kukisi naona mkisi kisi hapo. Kisi hapo. Nakwambia. Sikia mimi nitamtuma mshenga, ushanielewa? Atakuja ataongea na mjumbe fresh, kila kitu fresh, mimi nitakuoa eh. Mjumbe mshamba tu, achana naye. Umesikia? Achana naye. Mimi nataka nikuoe wewe hapo. Aondoka sasa. Bea, mimi nitakuja kutolea posa, ah? Mtoto wa chura, mtoto msambo ndani, yani mshikaji nimewini pale kati. Kikupata mtaa mzima mimi, yani ila tu leo, umeona kapita na msambwanda ule pale. Ushaelewa?
Uvutaji wa sigara, onyo, ni hatari kwa afya yako. Mimi sina afya wewe. Afya niitolee wapi? Nazungumzia swala la afya. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Utajiju, upepo, upepo unanichungua, unanizingua upepo wewe. Kwa hiyo imekuwa tabu kweli kweli katika maisha ya mwanadamu. Umaarufu umekuwa kinga.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Nataka ukawe mshenga kwa mjumbe. Nahitaji kumuoa mkewe. Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana?
Nimekuelewa. Nakuomba niosisi dada yangu.
Nyanyuka.
Legeza kidogo.
Tembea.
Panga. Jumbe. Jumbe. Wewe mjumbe.
Ngoja nikwambie, alafu wewe unajifanya mjanja na wenzako mmeniacha mimi napigika, nyie mmekimbia, si ndio maana yake?
Mimi sijakuja hapo kwa habari za kusalitiana, umenielewa? Umeelewa?
Wewe unataka nini? Unataka nini?
Bwana, nisikize nikwambie, umeelewa? Njoo bwana. Habari za asubuhi.
Salama sana, habari yako? Nini unataka? Wote. Wote naomba studio. Wewe mna roho mbaya sana ni. Wapo wewe baki huko huko. Kuhusu. Shika studio. Umeshakipokea tayari?
Kama nimekuja mjumbe.
Ndiyo bwana.
Mimi nimepita pita zangu huko.
Ndiyo bwana.
Nimefika pale juu pale kwenye mkwembe.
Sio mkwembe, sema mwembe.
Mwembe.
Ndiyo.
Nimekutana na Tomboi. Kanikwida akasemaje? Nije kwako.
Wanataka nini?
Anataka kuoa.
Yaani ina maana wewe mimi hapa ni mshenga sijakuelewa maana yako.
Tomboi anataka mkeo.
Nini?
Ndio.
Bwana naomba tustaniane, unanielewa? Hii hatua unaoenda nayo naona tunapandana vichwani, si ndio maana yake?
Kwaje? Mimi nakuonea huruma, unawe kujionea huruma hivyo hivyo.
Hakuna, sio mbele ya mwanamke, mwanamke wa mtu sumu unajua.
Kwa hiyo unasemaje? So utaki unataka?
Mimi hapa sitaki mke wangu atoki na haijawahi kutokea eti mwanamke aje kumuoa mwanamke. Naona wapi? Sasa. Wote. Wote. Njoo kaje mumeo. Ufanye ima hivyo. Ndio huyo hapo yo. Njoo kwa mumeo.
Nilikwambia
Sogea huko apite.
Nani?
nini bwana?
Tulia, kwa tunaponzana. Kwa mkarimu. Kwa mfano MC anakuwa nani? Kwa mfano MC anakuwa nani?
Mimi hapa.
Unakaa mwenyewe. Pita kwa acha.
Pita huko, pita huko.
Sasa uende huko na wewe.
Nenda huko unamkombatiaje kaka yako na wewe mbona unakuwa huna heshima na adabu wewe? Unamshikaje kaka yako?
Afu sikizeni niwaambieni, ujue, sikizeni niwaambieni, sikizeni kwa makini wanangu. Mimi nimechukua jiko afu mnakaa kizembe kama hivi. Pigeni vigelegele basi.
Ndio, wote nakukabidhi uwe mume wako wa ndoa, mbusu mwenzako.
Kisi hapa. Nikisi wewe.
Mbusu.
Mume wako nani? Shati. Mume wako nani?
Pasua.
So shut.
Nikisi.
Nani?
Shut up.
Shut up, mume wako nani?
Mbona hanikisi nyama mshangilii? Mbona ushangilie? Mbona ushangilie?
Ay, mama.
Twende ndani. Twende ndani.
Mume wangu.
Ndani mbona eh?
Mbona mshangilii?
Achana na mimi, achana na mimi.
Mbona mshangilii?
Tunashangilia aya ya kuolewa.
Nyumbani kutembea.
Nyumbani kuolewa. Nenda kwa mwenzio, moyo na kuolewa, maja kuolewa, utarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuone utarudi nyumbani kutembea. Sasa umesikia? Chukulie nguo zake.
Eti mama, kuna haja ya nguo? Kuna haja ya nguo?
Osha kuna mimi nimebadilisha nguo hata siku moja.
Una
Ataishi maisha kama ya kwangu mimi. Vaa wewe hizo nguo hapo wewe. Tushachukua mke tuondoke.
Eh?
Tuondoke.
nenda.
Unajua ndio kunioa.
Nendeni taratibu. Nendeni taratibu tu kwa amani.
Kwaje?
Utulie na mumeo vizuri, nakuomba sana. Unanielewa?
Saliti kweli.
Shughuli njema. Mwizi tu, mwizi huyo. Wewe ni mwizi wake za watu. Una lolote mwizi huyo? Una lolote mwizi?
Shikamoo. Shuka yako. Karibuni wanangu.
Bi mkubwa, sisi tumefuata kibali hapa.
Kibali? Kibali cha nini wanangu?
Kibali cha kukaba.
Ah, cha kukaba.
Ndio.
Hamna shida wanangu. Hamna shida kabisa. Unajua bwana, kazi pasipo kibali wanangu kidogo zina matatizo. Lakini mkifanya kazi kwa kibali kidogo inakuwa vizuri. Ngojeni nikawaandikie wanangu, sawa?
Kisha.
Aya. Naandika wanangu, msifikirie nimekaa na wachelewesha eh. Wanangu mmechelewa kidogo ugali, lakini tumeshakula. Ni wapi hata maji ya kunywa wanangu? Ah. Hichi ni kibali chenu wanangu. Nimeandika MAJIKE SHUPA.
Kwa hiyo tunaruhusiwa hadi kuua.
Kuua mnaruhusiwa, lakini hata siku moja moja kuni nani mimi mama yenu sio mbaya. Look. Lakini wanangu hizo ndala tu hizo hizo sina nyingine. Basi. Basi mwanangu uchukue.
Endelea kuchukua.
Mwanangu hata kigoda. Jamani, niachie mwanangu hata hicho. Kibali. Sawa mama. Hivi mimi nilichokifanya kweli ni kizuri hichi? Mjumbe wangu si atanilaumu mimi jamani. Si nimechanganyikiwa na nini mimi jamani? What? Ha, na bakuli langu kubwa la mchuzi wamechukua pia jamani.
Lazima nije hapo sasa hivi. Mimi ndo nakuja hivyo. Ni sawa.
Oe.
Ni sawa kabisa. Ah, nakuja dada.
Rudi hapa. Uko unaenda wapi?
Nilikuwa naenda huko.
Sikiliza. Nipe simu yangu.
Simu. Baba anataka simu yake.
Nipe simu yangu.
Sasa mwambie basi hapo hapo tukutane.
Sikiliza. Pesa zangu.
Sawa. Sawa. Ah.
Nipe hizo.
Haina shida. Kwa nini utumie nguvu wakati vitu ni vyako hivi dada? Hakuna haja ya kutumia hasira. Wewe chukua tu. Aya.
Acha nini? Acha kelele ujue. Nani kaibiwa hapa?
Kelele ndio. Wewe. Wewe Liza.
Tolee viatu.
Viatu ngoja basi nikutoe. Aya.
Vua, vua. Vua.
Nakutolea dada.
Vua.
Ah. Mungu akubariki.
Tolee begi.
Mungu baba. Aya, unajua wewe ni mtu mkubwa sana katika kijiji hichi.
Vua begi hilo. Oya, oya. Nitaondoka na kichwa ujue.
Kichwa kipi? Kichwa kichwani hicho.
Habari za kizarau. Sikiliza.
Nashukuru sana eh.
Ushakuolewa wewe?
Kuolewa.
Umeolewa wewe?
Ndiyo nimeolewa.
Sikia.
Naam, naam, naam.
Mtolee cheni.
Ah. Ya baby.
Unanichelewesha ujue, alafu mimi niko kazini ujue unanichelewesha.
Ah.
Unamtilia nani kelele? Unamtilia nani kelele? Unamtilia nani kelele?
Hapana ni
Haya, ulikuwa unaenda wapi?
si huku vile ama huku.
Sikiliza, sawa. Sitaki nini? Sitaki kelele.
Kelele.
Tambaa.
Tambaye.
Tambaa. Ehe, sikia. Nataka nywele yako.
Nini?
Nataka nywele yako na mbuzi wangu ana mkia ujue.
Ah.
Nataka nywele yako hiyo.
Jamani hakuna.
Dharau sharubaro sharubaro.
Oya, vipi?
Fresh tu yani.
Unawaza nini babu?
Unajua mtoto je ananichanganya kishenzi yani.
Yaani wewe muda wote umekaa hapa unafikiria habari za G. Yaani bado ufikirie kazi unafikiria G. We vipi mwanangu, mademu kibao hujawaona au?
Oya, mimi umeniuliza mali zangu nakwambia afu unanipandishia maana yake nini?
Unazingua, unatuzingua. Yaani wewe bado ufikiria cha kufikiria kazi unafikiria mapenzi.
Hata mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Unatuzingua, unatuzingua.
Hata kama nakuzingua wewe usiniletee habari zako, umesikia hizo?
Wewe usinizingue, unatuzingua.
Usinizingue kitu gani hapo? Oya mwanangu nitakugairi, umeshasikia?
Wewe huyu anazingua, analeta mikatosio, anawaza mapenzi tu hapa.
Afu ujue mimi sikuelewa una matatizo gani?
Mimi nataka nioe kama ikiwezekana.
Wewe ule G unampenda sana
Sana tu. Yaani
eh? Afu sasa sikia mwanangu, sio unatuletea pigo kama hizo hapo mwanangu, ushanielewa? Sio unatuletea pigo kama hizo hapo mwanangu, wewe utakiwa uoe ulete mwanamke ndani humu. Eh? Sio wewe wa kuolewa, habari gani hizo unazileta mwanangu? Yaani una devela, yaani unafeli mwanangu, unafeli. Oya mwanangu, sikilizeni, sikilizeni. Wewe unataka nini kwa yule mshikaji?
kwani tatizo kitu gani? Hata si anaolewa tu.
Kwa hiyo unataka kuolewa. Wewe unataka kuolewa.
Ndio.
Haina noma wanangu, sikilizeni niwaambieni. Kama vipi? Twenze tuni tukamwezeshe. Si unataka ndoa? Sasa subiri, twendeni, twendeni tukamwezeshe.
Oya mwanangu, unajua mimi depo zako unajua ndivyo mimi sikuelewi, umesikia?
Nikaushie babu.
Unampenda sana kijana wetu. Mr. Rapper boy. Mnapendana nyinyi wawili. Ha? Mapenzi. Mapenzi. Mimi nadhani ndio muda mwafaka kuwafungisha ndoa hawa watu wawili. Au mnasemaje? Ha? Wanakwenda kuishi maisha ya furaha. Na kutakia maisha mema ya ndoa.
MAJIKE SHUPA. Nitaua, takaba mtu, tachinja, alafu kichwa nakitia mfukoni, tahakikisha naua wote. Naanza na mmoja baada ya mwingine. Ada MAJIKE SHUPA kapan. Dum kalakadagahe. Hicho. Hiyo kindi na shauri nyakingiliani mzee. Kwa hiyo nifanyeje? Jotayo do pai kotochitai. Nimejipanga kikamilifu kuua, kukaba na kuchinja. Tota pinto. Laidai. Kidumu. Kumbe kidumu. Tuendelee. Watu vitu tiga pai. Hodo ito ito.
Wanakuja. Ding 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 ding. Ana nchi tano. Amezaliwa Indu. Babake Amitabh Bachchan, ana urefu futi 5. Naitwa Baba D. Ding, ding, yeah.
Elena, kumbe kweli una mwana. Elena, kumbe kweli una mwana. Elena, kumbe kweli una mwana. Elena, kumbe kweli una mwana.
Jamani, jamani, jamani. Mimi nilikuwa na wazo moja mama. Unajua huu msitu ni mkubwa sana na pengine una wanyama.
Nilikuwa naombi mimi niwaache polini niende nikawatafutie silaha mbalimbali, nakuja nawekea nje, mnazikuta, mnaendelea, mimi naleta, mnachukua, mnaonaje?
We, acha nidhamu ya uoga.
Mjumbe. Acha uoga mjumbe, tumeshajitoa kimuhanga.
Songe mbele.
Tena kidete.
Elena, kumbe kweli una mwana. Elena, kumbe kweli una mwana. Mama, jamani mama. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo.
Mjumbe vipi? Mbona mimi
Tulieni tupige kidogo nani alamu. Haya tulieni, haya tulieni.
Mjumbe.
Ah, ngoja ngoja mwenyekiti, tulieni, tulieni.
Mjumbe, hawa si ndio wale wenyewe hao?
Ah, hapana. Niliwafahamisheni kuwa mmoja wao ameungana na sisi.
Mjumbe kutuambia labda ulijisahau mjumbe.
Ndio nilikula mchicha.
Eti kweli alituambia huyo?
Ndio nilikula mchicha, nimejisahau.
Sawa sawa.
Huyu hapa kuanzia leo ni mwenzetu, ndio maana hadi poli hili amenielekeza yeye.
Aha. Hongera sana mama wangu.
Ndio bwana.
Badilika, mabadiliko, badilika.
Ndio bwana. Unaona hata amepiga.
Be master.
Elena, kumbe kweli una mwana.
Hakuna mimba huko.
Elena, kumbe kweli una mwana.
Ya.
Elena.
Ala.
Ya.
Bado sijafa. Nalindwa na mizimu ya Shaolin Temple. Kwa amri yenu wote, weka panga chini, fungua. Okay? Fanya haraka. Twende, peleka huko.
Kumbe kaumia.
Wewe bwana unarumisha makwapa wewe kije. Unarumisha makwapa kumbavu.
Sasa niliona utamu wa Yesu.
Pigo gani sasa?
Hivi hujui kama mimi ni mke wa mbunge? Mjumbe. Okay.
Acha dharau wewe unione au?
Rudi tena, rudi tena.
Ah, si hapa hapa.
Ulifungwe mlango tu hapo. Okay.
Kwanza mume wangu kwanza, maana kuna mazito hapa nyumbani.
Ndio bwana.
Uko unasubiri wewe tu.
Jamani, ndio maana nikasema nikiondoka mheshimiwa atakuja. Yeye Zito kasemaje? Unaonekana kule? Niambie kuna naona kashati yako kamechanika. Alitaka kunyeng'ata mbuzi. Alitaka
Okay, after shot. After shot.
Okay.
Happy. Action.
Enda nikusindikize na kanyimbo. Mboni japuke. Nani anapiga hivyo?
Nani amepiga hiyo?
Ah, basi umekula.
Okay, after shot. Happy. Lazima mwambie.
Okay.
After shot, happy.
Wewe.
Diwani yupo?
Unaelewa? Wewe umetoka wapi?
Shikeni clutch nye.